Yesu asifiwe. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Jumapili iliyopita nilikuja hapa ikiwa nalia. Shida ni nyingi, matatizo, maradhi nyumbani haishi. Nakimbia huku na huku, majibu hakuna. Lakini kwanza nilipita hapa kwenye kanisa hili nikisema kwamba napita tu kama njia alafu niende. Lakini ukweli ni kwamba siondoki tena.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Kila mtu anatafuta faida. Hata unapofanya kazi maana yake unataka faida. Ukweli ni kwamba kuna hela imeingia kwenye simu yangu, tuseme sijui ni hela ya muujiza, mimi sielewi. Sielewi kabisa hii hela imekujaje kwenye simu yangu. Niliweka 5,000 kwenye simu nilipe deni, lakini nikalipa deni nikashangaa 50,000 ipo kwenye simu. Sasa 50,000 nani kaweka? Nani kaweka? Nikaona ndio ile muujiza. Au kwa kuwa jana nimepata hela nikaweka kwenye bahasha, Nikaona hapana, ngoja ninunue tena. Nikanunua tena, nikalipa deni tena, ikabaki 45,000. Ngoja tena nitaona tu kesho yake. Nikanunua tena 5,000, ikabaki 40,000. Hii hela naenda kutoa. Kwa kweli nimetoa hiyo hela. Nikaona ili kama nimeweza kubarikiwa kwa shilingi 5,000, kumbe ikapatikana 50,000. Kumbe 50,000 inaweza ikazaa milioni 5. Napeleka kanisa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Baba, nashukuru sana, hiyo hela ndio hii hapa. Nimesema hela kama nimetumia shilingi 10,000 kwa kutoa toa, hii inayobaki 40,000 ije madhabahuni nibariki, iniponye. Baba, asante sana.
Yesu akutendee.
Usiniache.